Kwa hiyo naagiza TAKUKURU, kamanda wa TAKUKURU mkoa huu, wilaya hii, waje kufanya uchunguzi wa yaliyojiri hapa. Kisha taarifa hiyo ifikishwe ofisini kwangu ya mradi huu. Lakini baada ya kupata sasa taarifa ya kina ya uchunguzi juu ya mradi huu na fedha zilizopatikana, mimi ni waahidi kwa heshima ya mbunge wenu na mwenyekiti wenu kwamba tutaona namna gani tunaweza kupata fedha za kuja kuwajengeni jengo la kutoa huduma yenu, kwa sababu walemavu ni sehemu ya jamii yetu, na nyinyi wazee wangu mmeonyesha licha ya kuwa na ulemavu, lakini ni watu mnataka kujitoa kuzalisha katika taifa lenu. Ndio maana mkaja na wazo hili ili muweke cherehani, muweke sijui ofisi za kikundi na kadhalika, ambao ni uzalishaji katika taifa letu. Sasa kwa sababu hiyo, mimi naamini nikikaa na wenzangu wa TASAF hatukosi fedha, ili Mheshimiwa Kapufi aache kunisumbua. Hatukosi fedha za kuja kujenga jengo jingine kwa ajili ya nyinyi kufanya shughuli zenu. Lakini kwanza, kabla fedha ya serikali haijaja, lazima TAKUKURU wafanye kazi yao. Kwa sababu kwanza kuna kudanganya mwenge, pili kuna fedha ambazo hatujui zilikuwaje, kwa sababu ni mradi wa muda, nataka tupate kuthibitishwe. Sije nikaagiza, nilikuwa nachelea kuagiza TASAF kuja kumalizia, maana nikiagiza kumbe kuna madudu yalifanyika huko nyuma, itakuwa si sawa. Fedha tutatafuta namna gani tuwasaidie. Tutatafuta namna gani tuwasaidie jengo hili liweze kufanyika. Lakini katika kipindi hicho ambacho tunasubiri taarifa ya TAKUKURU, basi naomba viongozi wa hapa, kamati ya ulinzi na usalama ipo, mwenyekiti upo, jengo hili haya malalamiko yao yawe yamekamilika, ili tutakapopata taarifa ya TAKUKURU na fedha tukawa tumezisukuma zije kwa ajili ya kituo hichi, basi eneo lote liwe linajulikana hatima yake. Tusije tukaendeleza hapa, kesho akajitokeza mtu akajenga pale akasema kiwanja cha kwangu, au migogoro ikazidi. Kwa hiyo naamini liko ndani ya mikono salama. Mwenyekiti, wewe wala usihangaike kutafuta fedha. Wewe nisaidie hili jengo hatima yake ijulikane. Na Mheshimiwa DC, mamlaka unayo. So kamwomba OCD hapa, wakaja wakakaa hapa na bulldozer, lakini kwa kufata sheria na taratibu zote. Kujiridhisha nani aliyekuwa na kiwanja mwanzo, nani alishapewa hati, hati si mnayo?
Kila kitu.
Sasa kujiridhisha na kuona haya ni ya kwenu huku wanampanda, sisi hayo hatuhusiki. Mimi mniletee tu taarifa basi, na waahidi wazee wangu, serikali hii ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan ni serikali inayowajalini sana walemavu, hasa wazee wetu ambao mna ulemavu lakini bado mmeonyesha nia ya kujenga taifa letu. Kwa hiyo sisi na sisi tutatia mkono, kwa sababu lengo la mradi wa TASAF ni kusaidia kaya maskini zijinyanyue.
Maana ya kujenga hii ni kutaka tulete wao wanakuja wanajifunza hapa, wakishajifunza wanaenda kule kwao kuenda kusaidia, kwa sababu jamii walio wengi wanajua wazi kwamba mtu anapokuwa mlemavu basi hawezi kufanya kitu chochote. Kumbe sisi tulifanya hivi ili kuonyesha kwamba wajue kwamba kulemaa sio kwamba tumepungukiwa, tuna uwezo wa kufanya. Ndio maana tulifanya namna.
Mradi huu uliibuliwa wa jengo la karakana ya walemavu uliibuliwa kipindi cha pili cha TASAF kwa ajili ya kusaidia watu wenye ulemavu kufanya shughuli zao.
TASAF na mkakati wa kupambana na umasikini ni kama umande wa asubuhi.